Bana, ni wazi kabisa inajulikana kwamba baada ya mwanamke na mwanaume kufunga ndoa, kinachofuata ni mwanamke kuhamia rasmi kabisa kwa mwanaume na kuanza kuishi kwa pamoja kwa furaha kabisa. Hilo ndo jambo ambalo tunalijua vizuri kabisa, na hiyo ndo maana halisi ya kufunga ndoa. Sasa bana, kuna vitu ambavyo vinaendelea pale nyumbani kwa Diamond Platnumz hadi sasa hivi, na watu wengi wanasema ndoa hii ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kiukweli kabisa mbona kama hatuielewi, kwa sababu sisi tulitarajia sasa hivi Zuchu anaamka asubuhi kabisa pale anamwandalia Diamond Platnumz chai ya mdalasini, ikifika mchana pale anaandaa ugali na maharage na vitu kama hivyo, na usiku pale anaandaa wali wa nazi na ishu kama hizo. Lakini cha kushangaza zaidi na of course kitu ambacho kinaleta maswali mengi sana kwa Watanzania ni kwamba familia ya Diamond Platnumz itaendelea kukaa mule ndani hadi lini? Kwa sababu kuna hii hapa video ambayo imepostiwa leo na inamuonesha Esma Platnumz, inamuonesha mama mzazi wa Diamond Platnumz, wote hao wapo ndani kwa Diamond Platnumz, na ilikuwa ni mida ya saa 2 saa 3 usiku. Sasa watu wengi wanasema Zuchu anashindwa kuhamia mule ndani kwa sababu familia ipo mule ndani na imejitawala vizuri kabisa, na watu wengi wanasema hapa hakuna ndoa jamani. Ndoa nyingi sana huwa zinaharibiwa na wanafamilia. Unakumbuka vizuri mke wa Alikiba, mfano mke wa Alikiba aliolewa 2019, lakini ilipofika 2021 pale alisema kwamba ameshindwa kuvumilia kwa sababu familia ilikuwa ni kama imehamia pale, yani kila kona ukienda chumbani kuna mjomba, ishi kama hizo. Hilo ndo jambo ambalo lilimtimua mke wa Alikiba hapa Tanzania. Sasa Zuchu hataki kupitia kile kitu ambacho mke wa Alikiba alipitia, ndio maana anaona ni bora tu atulie nyumbani kwake. Sasa kuna ushauri ambao Watanzania wameishauri familia ya Diamond Platnumz kwamba jamani, Zuchu ndo hivyo tayari ameolewa na mtoto wenu ameamua kumwoa Zuchu kwa sababu anataka Zuchu kuwa mwanamke wake. Hivyo ni vema zaidi kwamba mumpishe Diamond Platnumz, mumpatie uhuru wake hapo nyumbani, aweze kubaki yeye pamoja na Zuhura tu, na hapo tutaita ndoa imekamilika. Bana, sina maneno mengi sana siku ya leo, nikasema hapana, jambo hili ni kushirikisha nawe pia utaniambia unalichukuliaje jambo hili. Mtangazaji naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema.